Ya bunge kuhusu elimu imekishtumu chama cha walimu nchini KNUT kwa kile wametaja kama kushindwa kutimiza wajibu wake wa kuwasilisha na kutetea maslahi ya walimu. Wakifika mbele ya kamati hiyo, viongozi wa chama cha KNUT walikihitaji kujibu maswali kuhusu uajiri pamoja na upandishwaji wa vyeo walimu, lakini wakionekana kutofahamu lolote. Aidha, kamati hiyo ya bunge inayoongozwa na mbunge wa Tinderet Julius Melly ilihisi kuwa KNUT haikuwa imejipanga kujibu maswali ya wabunge, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi.
Katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Collins Oyuu akiandamana na viongozi wengine wa chama hicho alikuwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kujibu maswali kuhusiana na uajiri wa walimu pamoja na upandishaji wa vyeo vyao.
We would like to know from TSC why teachers who have acted for more than 6 months are not promoted to those respective positions.
I don't want you as a union to look like you are complaining. Make your own amendments, your own proposals on the various Teacher Service Commission Act.
Oyuu kadhalika akilalamikia kunyanyaswa kwa walimu na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC, ambapo baadhi ya walimu wanapostaafu au kuachishwa kazi hawapati marupurupu yao ya kazi licha ya kuhudumu kwenye tume.
If you are dismissed from service, the code has it, the Pensions Act has it. You go home with nothing. Nothing in terms of benefits. So, Chairman, our argument is that benefits for one who has worked should not be pegged on one's behavior. Whether you misbehaved at some point, let you be paid because you worked.
It is illegal today to hold your benefits irrespective of how you left service.
Aidha, kamati hiyo ilitaka kujua ni kwa nini KNUT imeendelea kusalia kimya wakati ambapo baadhi ya walimu wamehudumu kama kaimu kwa zaidi ya miezi 6 kinyume na sheria.
From where we sit, we feel they are doing a disservice to teachers in this country.
An effective union gives a vibrant teaching service. An effective union ensures that a teaching service that is well motivated to work.
Viongozi hao wa KNUT watahitajika kurejea mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu wakati mwingine kujibu maswali zaidi kuhusiana na uajiri pamoja na upandishaji vyeo wa walimu nchini. Andrine Kilemi, TV47.